Ai, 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 Lina ananichiti. Ismaili, Lina ananichiti. Ah, Fande Peter, sasa unazingua. Mbona unapiga makelele? Watasikia. Halafu unasema anakuchiti. Kwani ushawahi kudeti naye yule Madam Lina? Hapana, lakini mimi nampenda sana na nishai kumweleza kwamba nampenda, lakini jibu langu ananzungusha. Leo hii mnyang'i ndo aje ale kirahisi rahisi? Awe, haiwezekani. Nundu hii haiwezi ikaliwa na mtu mwingine zaidi yangu mimi. Haiwezekani. Afande Ismaili, haiwezekani, naenda kuharibu mimi. We Peter, kumbe nawe kumbe akili ya bundi kweli. Nishakwambia mwenzako nimemuacha kule anaiparamia. Yaani namaanisha mwenzako nundu kaila, kaikatakata mwenzako kule nundu, kaimakula. Unasema tena nundu hailiwi na mtu mwingine zaidi yako. Ishaliwa mgosi. Hapa cha kufanya usipaniki. Nikupe ushauri tu jinsi gani ya kuweza kutatua hili jambo. Ila ukienda kule unaweza ukapata maumivu zaidi ya haya niliyoweza kukwambia. Maana utaona kitu ambacho hukustahili kukiona. Kuna deki. Haya poa Ismail. Niambie tunafanya nini sasa? Mbona uko kimya? Ongea basi. Bora sasa tumeelewana. Sasa sikia. Mzee yule mbona ishu yake ndogo? Sasa nisikilize kwa makini. Nimepata wazo. Tukamtilie sumu kwenye chakula. Na mimi nina sumu ya kumuua mtu ndani ya dakika 20 tu anakuwa kashafariki. Kwa hiyo mzee yule ndani ya dakika 20 biashara yake imekwisha. Kwa hiyo usiwaze. Kwa sasa jifanye kama hujui chochote. We subiri na mimi niachie kila kitu nakimaliza mimi mwenyewe.
Yaani hata mimi siamini kabisa. Zile nguvu nilizitoa wapi mpaka nikakusaidia? Kweli nimeamini mapenzi ni ushujaa. Basi nimeonyesha ushujaa wangu. Amdara, nakupenda sana mimi mwezio.
Nashukuru sana binti mganga kwa kunisaidia. Unajua baba yako alikuwa na dhamira mbaya na mimi sababu yako. Mapenzi bwana ni bonding. Mimi nilikupenda sana, ndio maana nilikuwa radhi hata kufa kwa ajili yako, lakini umeamua kunisaidia. Na wewe umeonyesha upendo kiasi gani kwamba na mimi Amdala unanijali. Asante sana kwa kunitoa katika hofu, maana nilikuwa maiti mtarajiwa.
Na wewe bwana, acha kunisifia. Mimi wala hata nilikuwa sina hata nguvu mpenzi wangu. Nikajikuta na spirit ya ajabu kwa sababu ya communication ya mapenzi yetu. Nikajikuta tu nikajikwakwamua nikubadilisha ule mgomba kuwa binadamu. Nilivyoongea mgomba, mgomba, badilika kuwa Amdala. Mara ghafla ukatokea wewe. Nikasema mpenzi wangu si huyo jamani. Muda ule ule. Nikasema bila kupoteza muda bora niondoke hapa. Kwa hiyo tukaondoka. Ila nina nguvu kidogo sana za kukugaia ambazo hizo zitakukinga. Baba yangu hataweza kukudhuru au mtu aina yoyote. Maana najua sasa baba atakuwa njiani anatufuata, anatutafuta kwa udi na uvumba. Na mimi sitarudi kwake wala nini. Kwa hiyo kwa sasa nitakupa nguvu, kinga kubwa sana ambayo mtu wa aina yoyote hataweza kukugusa hata mara moja. Mpenzi wangu, nakupenda sana.
Asante sana mpenzi wangu. Unajua mimi na wewe sasa hivi tushakuwa bonding moja, yaani tushakuwa mke na mume. Alafu babako ana mambo ya kizamani sana. Baada ashangilie kapata mkwe mkarimu mzuri handsome, anaanza tena anamloga. Babako anaamua kunipiga mimi kimbola. Nusura ataifishe uhai wangu yule mzee yule. Kwa hiyo nipe nguvu kuanzia sasa hivi. Maana baba yako najua sasa hivi tushaanzisha vita naye. Namjua mzee Bakari yule, mchawi mno. Kwa hiyo anaweza akaja kunitoa roho yangu mara moja, sababu nimeondoka na binti yake. Kwa hiyo unipe nguvu sasa hivi hapa kabla mambo mengine hayajatokea mpenzi wangu. He, hii kasiri mbona imepoa namna hii? Binti yangu, we binti yangu wewe. Hapa mbona kama vitu haviko sahihi kabisa. Huyu binti yangu kaenda wapi tena? Na ule mgomba uko wapi? Mbona sielewi? Kuna nani aliyekuja kuvamia kwenye kasiri yangu mimi Bakari?
Nani huyo aliyopata ujasiri wa kuingia ndani na kubadilisha kile nilichokiweka? Yule mtu nilimgeuza mgomba, mbona simuoni? Mgomba umeenda wapi? Au itakuwa huyu binti yangu ndo katoroka na yule bwana, maana tangu mwanzo alikuwa anampenda. We binti yangu, binti yangu. Sasa nimepata majibu. Itakuwa huyu binti ndio kamsaidia yule kijana na kaamua kuondoka naye. Sasa wameanzisha vita na mimi. Sijawahi kushindwa mimi Bakari. Mbona hapa nasikia harufu ya mchawi bebeja? Wachawi bebeja mmekuja! Washenzi kabisa nyie, hamjakoma. Na wewe uliyekuja, umekuja kihari au umekuja kwa namna gani? Sikuelewi. Hebu jitokeze nisije nikakuharibu huko huko ulipo, maana hamjalizika na mapigo niliyowapiga, mnarudi tena, nitakufanya kitu kibaya. Hebu jitokeze mshenzi wewe. Nilijua tu lazima mtakuwa ndo nyie, washenzi wakubwa, wachawi mabebeja nyie. Hamna lolote nyie, wala hamna hata nguvu za kunishinda. Mara ya mwisho mkuu wako nilimwashia moto hadi nundu yake ikawaka moto. Haya, wewe na umefuata nini katika kasiri yangu? I say, acha kunitolea macho. Unatoa macho kama unakintula kinyesi. I say, nimekuuliza umefuata nini hapa?
Hapana Bakari, najua wewe una nguvu sana na mimi siwezi kusubutu kuja hapa kupigana na wewe, sababu najua wewe kathiri yetu unaiweza. Na mimi nimekuja hapa sio kwa ugomvi wala kwa shari. Nimekuja hapa kukwambia kwamba ile kathiri mimi nishaachana nayo. Yaani ile kathiri kifupi mimi wana vitu amenifanyia. Kwa hiyo nahitaji nguvu kwenda kulipiza kisasi. Ndio maana nimekuja hapa kukwambia, nimekuja kuungana na wewe kuhakikisha ile kathiri tunaisambaratishia mbali. Sababu kuna mambo amenifanyia ya ajabu ya kunidhalilisha. Nahitaji nguvu Bakari, nikaweze kuitindilisha ile kathiri, nikaitaifishe.
Nawezaje kukuamini kiharaka namna hiyo wakati najua fika nyie ni maadui zangu?
Si hivyo Bakari, naomba uweze kuniamini. Mimi sijaja hapa kwa ajili ya kukufanyia mchezo. Nimekuja kuomba msaada, niko serious Bakari. Na kuomba, yani ile kathiri kuna jambo amenifanyia ambalo mimi sijalipenda. Ndio maana nimekuja kuungana na wewe kuiteketeza ile kathiri.
Sasa unataka nikuamini? Siwezi nikakuamini kirahisi, labda kwa sharti moja tu. Na sharti lenyewe ni hili hapa, ukanipe hiyo nundu niichakaze kwanza. Niiparamie kwanza nikaimankule. Kama ukishindwa hilo sharti, basi hakuna namna, sitaweza kukusaidia, unaweza ukaondoka.
Bakari, yani unataka kumaanisha kwamba kiboga, kwamba unile kiboga ndio nisaidie?
Kwa hiyo unauliza maswali polisi? Jibu ushalipata, nipe nikaimankule ndipo ngusaidie, la sivyo sina msaada na wewe.
Unajua nini kitatokea? Ni wewe kugusa neno subscribe na kuwasha kengele na kubonyeza mshale wa kushare kwa ndugu na jamaa na marafiki. Asanteni sana.